Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahu akbar kullama dhakarahu adh-dhakirun. Allahu akbar kullama salla al-musallun. Allahu akbar kullama samma as-sa'im sama as-saimun. Allahu akbar kullama taba at-taibun. Allahu akbar kullama raja'a ilayhi ar-raji'un. Allahu akbar kullama khashi'a al-khashi'un. Allahu akbar kullama at'ama at-ta'imun. Akbar kullama yasjudu lahu as-sajidun. Allahu akbar kullama rafa'a alayhi ar-rafi'un. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani takatifu kuwa mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa Qur'ani ni uongofu kwa watu na bayana kutokana na batil na haki. Yoyote ambaye ataushuhudia mwezi wa Ramadhani umeingia, basi na aufunge huo mwezi, yani mtu akiwa hadhir. Na atakayekuwa mgonjwa au safarini, basi siku kama hizo atazirejelea wakati atakapokuwa sawa. Mwenyezi Mungu aendelea kusema baada ya kuyataja hayo, asema ya kuwa anawatakia kheri, wepesi, wala hawatakii uzito, ili mukamilishe, yani ni juu yenu kukamilisha idadi ya siku hizo, na ili mumtaje Mwenyezi Mungu kwa kile alichowaongoza, hakika nyinyi mutakuwa ni wenye kumshukuru. Khutba yetu ambayo itakuwa ni fupi ni risalatul baqa fi taa, ujumbe wa kuwa hatuna budi kubakia katika taa. Farisalatu ula qawluhu ta'ala, ujumbe wa kwanza basi ni neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, walitukmilu liddata walitukabbiru Allah, na mukamilishe hiyo idadi na mumtaje Mwenyezi Mungu mukipiga takbira, ala ma hadakum, kwa kile ambacho Allah amewaongoza nyinyi kukifanya, wala'allakum tahtadun tashkurun, na hakika nyinyi mutamshukuru. Kwa hivyo ujumbe wa kwanza ni shukurani ya mja kwa Mola wake kwa kumwezesha yeye kuufunga mwezi mzima wa Ramadhani na kufanya mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyataka ayafanye katika mwezi huu. Kwa hivyo hatuna budi sisi turegeshe shukurani kwa kuwa ndiyo tuliochaguliwa na Mwenyezi Mungu kuswali, ndiyo tuliochaguliwa na Mwenyezi Mungu kufunga, ndiyo tuliochaguliwa na Mwenyezi Mungu kufuturisha, ndiyo tuliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Kutoa sadaqat, ndiyo tuliochaguliwa na Mwenyezi Mungu kupeana mawaidha, ndiyo tuliochaguliwa na Mwenyezi Mungu kwenda kusikiliza mawaidha. Hii ni risala ya kwanza ya kuwa sisi turejesheni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwafikiwa kulifanya hili. Risala ya pili ni kwamba tufurahie, kwa sababu Idi ni furaha na hatuna budi kufurahi, na tufurahi tulivyoelekezwa furaha zifanywe. Mtume sallallahu alayhi wasallam kitambo ametutangazia kila siku tukiwa katika saumu, lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni furaha wakati anafuturu, yani anafungua saumu yake, pale Mwenyezi Mungu amejalia kuwa nyoyo zina upeo wa furaha kwa kuipokea kuwa wao siku ile ameikamilisha. Ni kama kwamba ulikuwa uko katika hali hivi sasa nitapigiwa firimbi ya faulu, lakini ukaenda nayo siku, ukaenda nayo mpaka ikafika mwisho wa siku, ukawa hukupigiwa faulu yoyote wala hukupewa red card yoyote. Sasa ndipo pale unapomuona aliyefunga Mtume amtangazia lisaimi farhatani, furaha ya kwanza ni wakati anapofungua saumu, na ikiendelea furaha ni pale ambapo tumekamilisha mwezi mzima. Kuanzia jana kuingia usiku, kila mmoja ana furaha. Mashariki al-ardhi wa magharibi, mashariki na magharibi, nyoyo zote zina furaha kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuwa wao ndio walofunga na wao wamekamilisha, na wao wenda katika furaha ya kukamilisha ibada hii, furaha ya sala. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, amefaulu. Hakuna anayefaulu akawa na huzuni. Mwenye kufaulu ni yule ambaye huwa na furaha wakati anapopata kule kufaulu. Kwa hivyo hapa furaha inaendelea kwa yule ambaye amefanya ibada ya saumu na akaitakasa nafsi yake, akatoa zakatul fitri na akasali sala ya Idi. Kwa hivyo ni furaha ya pili. Sasa furaha hii inatakikana idumu, iendelee. Kuendeleaje? Kunta tusalli wa taftah au takhtim hadhihi alibada bisalah fayanbaghi laka an tastamira bisalawat, inafaa kwako wewe furaha zidumu kuendelea na sala, furaha zidumu kuunganisha wenzako, furaha zidumu kuonyesha uso wa bashasha. Risala ya tatu katika ujumbe wa kubakia katika twaa ni kwamba watu wasiendelee na maasi au wasifungue mlango wa maasi. Risala ya tatu, la taftah baba al-maasiya, usifungue mlango wa maasiya, usiifanye mfungo mosi na Idi kuwa ndiyo madakhili sheitani, milango na nafasi ya sheitani. Funga kabisa kama ulivyofunga milango yako kwamba isiingiliwe na sheitani. Kwa hivyo na kwa kuingiliwa na Idi na kwa kuingiliwa na mfungo mosi, endelea kuzuia milango yako sheitani asipenye. Usiwe ni mwenye kumruhusu binti yako kutoka akiwa mutabarrija, akiwa yuko amejipamba kana kwamba ni bibi harusi ndani ya barabara, Akiwa amejirembesha, kila mmoja anamwangalia, bibi yako, dada yako, na wengineo katika jamaa zako. Usiwaruhusu hivyo, na wao wenyewe lazima wasimame wima, watembee kisawasawa, ili furaha aliyonayo Mwenyezi Mungu kwa hali uliokuwa nayo Ramadhani nayo idumu, ili pia Mwenyezi Mungu aweze kutangaza zaidi kwa malaika wake, waangalieni waja wangu wamefunga saumu, wakasimama usiku, wamekuja kusali Idi, wanaendelea na furaha. Wale mliosema wayasfiku dimaa, waangalieni hali kama hii, wako katika hali nzuri, wanaendelea na hali ya kupendeza kabisa. Ndipo Abu Huraira radhiallahu anhu katika hali hii ya kukataza watu au wanawake kujirembesha na kutembea mabarabarani ovyo, kujiachilia wazi au kujitia manuketo, alipita mwanamke akimpita Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira alipopita yule mwanamke, wahiya mutaattira, naye kajitia manuketo, fasaalaha, akamuuliza yule mwanamke, ila aina, wenda mpaka wapi? Ila aina turidin, wenda wapi? Qalat, akasema yule mwanamke, ila almasjid, naenda msikitini. Faqala Abu Huraira, Allah, wenda msikitini kwa ajili ya Allah? Hivi wallahi wewe wenda msikitini hivyo ulivyo? Qalat, akasema lilmasjid Allah, kweli safari yangu hii naenda msikitini na kuapia Mola. Faqala Abu Huraira, akasema Abu Huraira kumwambia yeye, irji'i, rudi, fa inni, hakika mimi, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ayyuma mraa, mwanamke yoyote, ista'tarat, aliyejitia manuketo au aliyeomba kutiwa manuketo na akatiwa hayo manuketo, wa kharajat, na akatoka nyumbani, ila almasjid, kwenda msikitini, falan yakbala Allahu salataha, Mwenyezi Mungu hatokubali sala yake, hatta tarjia, mpaka arudi, ila baitiha, nyumbani mwake, wataghtasil, na aoge, kaghaslil janaba, kama mtu anavooga josho la janaba. Yani uhakikishe umeoga, mwili umeingia maji wote, hakuna nafasi ya ambayo haikugusa maji na ile harufu imeondoka. Haya ni maneno aliyoyasema Abu Huraira kumwambia huyu mwanamke. Kwa hivyo watu wajue wasimkasirishe Mwenyezi Mungu katika siku hizi tukufu, siku ambazo Allah ana furaha na waja wake. Risala ya nne, silatur rahim, kuunganisha kizazi. Hiki ni kitu muhimu kinatakikana ndani ya siku hizi na siku zote. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasisitiza sana kwa maswahaba wake na kwa Waislamu kwa ujumla, tushikanishe kizazi. Itakuwa ni sikitiko la hali ya juu, imeingia Ramadhani, wewe unteta na watu wako, imeingia mpaka Idi ambapo furaha ndiyo imechacha na imeshamiri, wewe bado una hikdi na ghili na kuteta na wenzako, chuki zimedumu kwa wewe. La, ni kitu ambacho hakifai. Kaa ukijua Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yadkhulul janna, haingii peponi qati', mwenye kukata kizazi, mwenye kukata kizazi.
Haingii peponi. Na kama Mtume alivyosema mahali pengine kuwa Mwenyezi Mungu amekiambia kizazi kuwa wewe ni kiunganishi changu, mwenye kukuunga nami nitamuunga, na mwenye kukukata nami nitamkata. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yafaa tuunganishe kizazi kuanzia wazazi, ndugu, akraba, wote tuhakikishe tumeshikana nao. Ndipo ukaona watu walivyong'ang'ana katika kuunganisha kizazi, wakafanya bidii masahaba na walokuja baada ya masahaba. Ibn Umar radhiyallahu anhu siku moja raa rajulan, alimuona mtu jaa min al-Yaman, amekuja kutoka Yaman, wa wadaa ummahu ala dhahrihi, amemweka mamake mgongoni, amembeba kutoka Yaman mpaka amefika Makka. Mtu huyu amembeba mamake. Yunshidu, amembeba mamake na huku yuwatangaza akiimba, ana ba'iruha, mimi ndiye ngamia wake, mudhallala, aliyedhalilishwa kwa ajili yake. Ana ba'iruha, mimi ndiye ngamia wake, yani kipandwa chake ni mimi huyu mama. Mudhallala, ambaye amedhalilishwa kwa ajili yake. Asema in udhirat, lao atateswa, asumbuliwe, atikiswe ili ambwage, mad'arat, hawezi kubabaika akapata hali ya kuwa ambwage mzazi wake, amwache mzazi wake. Thumma qala, kisha akasema alipofika kwa Ibn Umar pale, akamwambia Ibn Umar radhiyallahu anhu, atarani, waniona mimi niliyembeba mamangu kutoka naye huko nilikotoka naye mpaka nikafika hapa, atarani anni qad jazaituha, waona mimi nimemlipa huyu mamangu hivi nilivyofanya, nimembeba mpaka nkaja naye hapa, nimembeba nazunguka naye, nafanya tawafu naye, waona nimemlipa. Faqala lahu Ibn Umar akamwambia huyu bwana, la la la, bado bado bado, walau bitalaqa, hujafikisha hata ile bashasha ya mamako alivyokuwa akikufanyia wewe. Hayo yote uliyofanya hujafikisha daraja ya uso wa furaha wa mamako aliyokuwa akikufanyia wewe. Bitalaqatin min talaqatiha, hujafikisha kiwango hiko. Kwa hivyo angalia hamu na ubora wa watu waliokuwa nao katika kushikanisha kizazi. Hivi kuna watu wameteta na mama zao, kuna watu wameteta na baba zao, kuna watu wameteta na kaka zao, kuna watu wameteta na dada zao, kuna watu wameteta na watoto wao. Ni auhal asbab, kwa sababu zisizokuwa na maana. Ni dhambi kiasi gani wewe unazipata ikiwa umeteta na mwenzako pasina sababu na bado umeshikilia mpaka Idi yenye furaha, bado roho zina fundo. Hebu jaribu, ikiwa wewe ni mmoja wapo mwenye fundo na mwenzako, uende ukapatane naye. Angalia hadithi ya Mtume kuwaambia yule bwana aliyekuja akimwambia, na familia yangu wao wanipiga vita, kila nikiwaunga wao hunikata. Mtume akamwambia, ikiwa ni kama Hivyo usemavyo wewe wajaribu kuwaunga, wao wanakukata, basi wewe ni mfano wa mtu ambaye anawarushia wao jivu moto. Fanya bidii uwe wa mbele kwenda kupatana na mwenzako. Fanya bidii uwe wa haraka wa kuleta islahi na mwenzako, usibakie katika utesi. Mambo hayo ni mazito sana na ni maovu sana. Ibn Abbas radhiallahu anhu, alikuja mtu akamwambia, ya ibna ammi rasulillah, ewe mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni ahbabtu mraa, mimi nimempenda mwanamke, nimempenda mwanamke. Fakhatabat, mwanamke huyu lakini akawa yeye kaposa min ghairi, na mwenzangu, na akamkubali yule mwenzangu, akanikataa mimi. Faqataltuha, nikamuua yule mwanamke. Fahal li min tauba, je, mimi nina tauba? Ibn Abbas aulizwa maneno haya, qataltuha, nilimuua kwa kuwa nimefanya ghera kwa tendo alilonitendea mimi, ninampenda yeye kisha yamkubali mwingine, nikamuua yeye. Ibn Abbas akamwambia, fahal laka min umm, unaye mama? Qala, akasema yule bwana ndiyo. Aliposema ndiyo, akamwambia shikamana naye, mtendee wema, na ukimuomba Mungu msamaha. Alipoyasema maneno haya, tilmidhuhu Ata, mwanafunzi wake Ibn Abbas yuko pale, faqala rajulun sa'alaka an tauba watasalhu an ummih, mtu amekuuliza mambo ya tauba, wewe wamuulizia mamake. Akasema Ibn Abbas, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, sijawahi kuona wema ambao umebakia mtu lao ataufanya, Mwenyezi Mungu yuko radhi zaidi kuliko kumfanyia mamake wema, kuliko kumfanyia mamake wema. Wewe una mamako, saa hii ni vingapi ulivyompa mke wako ukamsahau mamako? Jaribu ikiwa umetia bashasha kwa mke wako na watoto wako, na mamako bashasha aipate. Kisa pengine ili ujue ni vibaya kufanya kukata kizazi au kuwakera wazazi, na ni deni. Ukimtendea mzazi wema utatendewa wema na watoto wako. Ukimtendea mzazi vibaya utatendewa vibaya na watoto wako. Mmoja katika wanavyoni imetokea kwake At-Tanukhi asema, nilipokuwa niko sokoni siku moja, raaitu shaba, nilimuona barobaro, mumsika bishari abihi, amemshika babake nywele, yajurruhu fi suq, anamkokota katika soko. Faqala lahu Tanukh, Tanukh akaanza kusema kwa kukasirika. Faqala al-ab, baba akasema kumwambia yule Tanukh, da'ahu dharhu dharhu, muache muache muache, lianni jarartu abi bihadha suq, hivi anavyonifanya mwanangu kunikokota ndivyo nilivyomkokota babangu katika soko hili hili. Tutahadharini na wazazi, tushikanishe vizazi. Risala ya mwisho, risalatun nasr, ni risala ya ushindi. Mwenyezi Mungu ametuambia kitambo, wa antumul a'launa, nyinyi Waislamu ndio wa juu kabisa.
Maadamu tu mumeamua kubakia katika uumini. Katika Ghazwatu Khandaq anasema Bara bin Azib ya kuwa aradat lana sakhra, lilitutokezea sisi jabali au mwamba tulipokuwa twatimba Khandaq, kila tukilipiga hatuliwezi. Fajaa Rasul sallallahu alayhi wasallam, akaja Mtume rehma na amani zimshukie. Alipokuja fa akhadha almi'wala, akachukua sururu ile ili kuja kupiga pale mahali, akachukua akasema bismillah, akalipiga. Alipolipiga likavunjika thuluthuha, thuluthi yake ya kwanza. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, Allahu akbar, utitu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, nimepewa mafatihi Sham, funguo za Sham, kuwa mimi nitashinda mpaka kufikia Sham. Kisha akasema tena bismillah, akapiga mara ya pili. Alipopiga mara ya pili, fankasarat, likavundika tena thuluthu athania, thuluthi yake ya pili. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Allahu akbar, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Utitu, nimepewa mafatiha Faris, funguo za Faris, sehemu za Irani na Iraq, zote hizo zitaingia ushindi wangu. Thumma akhadha almi'wala, akachukua tena mara ya tatu, akipiga bismillah, akapiga mara ya tatu, fankasarat kulluha, yani athuluth athalitha, thuluthi ya tatu nayo ikavunjika kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Allahu akbar, utitu mafatiha al-Yaman, nimepewa funguo za Yaman. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kuwa ushindi tunao sisi kama waumini kwa lolote tulitakalo, kwa kufutahi miji, kwa uongozi, kwa mambo ya kheri, kusonga mbele, kuwashinda watu kiuchumi na lolote, maadamu tutabakia katika imani tutapata ushindi. Wa antumul a'launa, mjue tu Waislamu nyinyi ndio wa juu maadamu nyinyi ni waumini. Usipate tabu kuchukua mienendo isokuwa na, kama tunavyojua twaelekea katika kipindi kigumu, kipindi ambacho mambo ambayo mengine yatakuwa si katika miondoko ya kiumini. Chungeni sana Waislamu, simameni sana wima, mubakishe mila yenu ya Kiislamu, mubakie katika tabia zenu za uumini. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasilihisha hali zenu, atabakisha uongozi wenu na atawapa yale munayoyataka. Bora tu tuwe tutabakia katika hali nzuri, tusije tukachochewa twende tukachome nyumba ya mtu, tusije tukachochewa kwenda kumpiga mtu, tusije tukachochewa kuua mtu, na yote katika mabaya tuyakatae, tuwe na misimamo yetu wima na tuendelee na mipango yetu yote ya maendeleo, na Allah atatutilia taufiki. Wa kullu amin wa antum bikhair.